Tunafukuzwa, hatukupewa notisi, hatukuambiwa lolote. Mimi nina miaka zaidi ya miaka 20 katika eneo hili.
Tunajihifadhi shuleni, hatuna makazi, hatuna chakula, mpaka toka majuzi mpaka leo hii hatujui kula.
Zaidi ya kaya 90 katika kitongoji cha Matuga wilayani Kibaha mkoani Pwani zimelazimika kulala nje kwa kukosa makazi ya kuishi kufuatia watu wasiojulikana kuvamia na kubomoa makazi yao kwa madai ya kuwa ni agizo la mahakama. Wakizungumza kufuatia kadhia hiyo, wananchi hao wamesema bomoa bomoa ilianza kufanyika Jumatatu ya Januari 30 mwaka huu 2023, huku kwa mujibu wa madai yao anayedaiwa kuwa ni mmiliki wa eneo hilo alikuwa na kesi dhidi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Zegereni pamoja na mtu mwingine ambaye alifahamika kwa jina la Batazali, ambao pia wote hawahusiki na eneo hilo lililovunjwa.
Mimi sikuona, sikuamini, nikabidi nitoke ofisini nikimbilie kwenye sehemu ya tukio. Baada ya kufika kweli hapa nikakuta kweli watu wamevifua wazi, nikabidi sasa sina la msaada, nikabidi niulizie hawa askari. Nikaomba, naomba, nikajitambulisha, naomba kuuliza ili bomoa bomoa ni limekuja kujaje au linafanywa fanywaje? Wakasema sisi hatuna maongezi, nenda kwa askari pale mkuu wetu ambaye anaitwa Kadogosa. Mimi nikaenda kwa afande nikajieleza, nikaambia mimi ni mwenyekiti wa serikali ya kitongoji Matuga, naona hii bomoa bomoa, mbona sisi hatuna taarifa? Akaambia ndugu yangu, sisi hatujui cha kitongoji, hatujui cha mwenyekiti, mwenyekiti tunayemjua ni wa serikali ya mtaa wa Zegereni. Na mimi nikamwambia hapa sio Zegereni, ni serikali ya, hapa ni Matuga. Akasema kama ni Matuga ni nani, sisi tunachofanya tunafuata amri tuliyoelekezwa tu, kuvunja nyumba na kulinda usalama wanaofanya kazi. Nikamwambia sawa, lakini angalia watu wanavyovunjiwa na wanakimbia na mabegi, wanakimbia na kuku, wanakimbia na mabata. Hii sasa ni usalama gani wakati hapa naona ni mama ndio yupo peke yake? Wakasema ondoka haraka sana, tusikuona hapa, la sivyo tutakushughulikia.
Mimi nina miaka zaidi ya miaka 20 katika eneo hili, mpaka nimepanda, sijawahi kuona mwekezaji hata siku moja au mtu yote kuniambia hapo stop, kwa nini unalima hapa, ili eneo sio lako. Leo hii tunaambiwa ni eneo la mwekezaji. Basi sawa, hata kama yupo tungepewa utaratibu ule wa kuelezwa hapa ni eneo la mwekezaji, unatakiwa ufanye nini, uondoke ifikapo labda hivi tuweze. Lakini imetokea ghafla, tunavunjiwa na mimea yetu, tunaambiwa hakuna, usivune chochote kile ulichonacho.
Nimejitafutia, nimejinyima maisha yangu ili nipate sehemu ya kumhifadhi mama yangu. Nina watoto wapo, ninao wadogo, mmoja awali, mmoja form 1 anasoma shule. Nimejiwekeza hapo vitu ambavyo mimi vitanisaidia. Nilipofika hapa mwaka 2000 nimepanda mikorosho, nimepanda miembe, lakini sijawahi kumuona wala kutamkiwa jina kwamba hili eneo sio la kwako, wala kusema kwamba eneo hili miaka fulani lilikuwa la mtu, hakuna toka 2000. Lakini leo hii nakuja kuambiwa eneo la mwekezaji ambaye mimi sina taarifa yoyote, sijaongea naye kesi na simjui mpaka leo hii naongea hapa. Sasa hivi tunajihifadhi shuleni, hatuna makazi, hatuna chakula, mpaka toka majuzi mpaka leo hii hatujui kula, tutakula wapi? Tunaiomba serikali itusaidie kwa mambo haya mawili, makazi, chakula hatuna. Serikali ituangalie sisi kama ni wananchi wa Tanzania, itusaidie.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kibaha Nixon Simon akizungumza kwa njia ya simu kuhusu sakata hilo amesema wananchi ambao hawakuridhika na uamuzi huo wa mahakama wanapaswa kukata rufaa kupinga hukumu hiyo, huku mbunge wa Kibaha Vijijini Michael Mwakamo akieleza kigugumizi cha wananchi juu ya swala la kupinga uamuzi huo.
Sasa swala la hukumu ya kimahakama wasiliingize na utendaji wa jumla wa serikali. Kwa hiyo tulielekezana mambo machache, ilikuwa ni kuchukua hatua za kisheria za kupinga maamuzi. Lakini pia katika kutokana na mazungumzo hayo, wananchi pia wanapata kigugumizi. Ili uweze kupinga maamuzi, uwe umeyajua, kwa maana ulishiriki kwenye mchakato wa kesi, umeona hukumu iliyotoka, unaikatia rufaa kwa sababu ilikuwa ni sehemu inayokuhusu. Leo hawa wanakwenda kukata rufaa kwa kesi gani ambayo wao haiwahusu? Sababu wao wamevunjiwa na kesi hawajawahi kuitwa, hawajawahi kusikilizwa. Lakini pia kwenye eneo hili lililovunjwa wapo watu wana hati.
Yaani sasa cha kuchekesha sasa ni serikali hiyo hiyo ambayo inatambua mwekezaji huyo aliyepata kibali cha kuvunja kwa mahakama, lakini ndio serikali hiyo, yani idara hiyo hiyo ya ardhi imewatambua wengine na kuwapa hati kwenye eneo hilo hilo. La hao waliopewa hati kwa mara ya pili ndio unaweza ukawaita wawekezaji, kwa sababu kama mtu ana hati ndani ya eneo lenye ukubwa wa eka 40, alafu ana maembe, ana mikoroshi inazaa, ana michungwa inazaa, ana kipanda anavuna mahindi anakula, alafu huyo mwekezaji anayeitwa ndio mwekezaji aliyoshinda kesi hajawahi kushiriki kupanda hata mwembe mmoja kati ya hiyo miembe tunayoizungumza. Sasa mwekezaji nani?
Kwa mujibu wa wananchi wa eneo hilo, wabomoaji hao wameahidi kuendelea kubomoa kwa madai ya kutekeleza agizo, huku wakiiomba serikali kuingilia kati mgogoro huo kutokana na wasiwasi kuwa huenda zaidi ya nyumba 100 zinaweza kuathirika na kusababisha maafa makubwa. Kutoka hapa katika eneo la Matuga wilayani Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia Wasafi Digital pamoja na kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.